Bwana awe nanyi. Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyezoea kuvaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kujifurahisha kwa kufanya sherehe siku kwa siku. Mlangoni pake alilala maskini jina lake Lazaro, aliyejaa vidonda. Alitamani kushibishwa walau na makombo yaliyoanguka kutoka meza ya yule tajiri. Wakaja pia mbwa wakalamba vidonda vyake. Siku moja yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika kifuani mwa Abrahamu. Kisha yule tajiri naye alikufa, akazikwa. Na katika mateso yake Jehanamu, aliinua macho yake akamuona Ibrahimu kwa umbali na Lazaro kifuani pake. Akapaza sauti akalia, Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, apoze ulimi wangu, kwa maana nateswa sana katika moto huu. Abrahamu akajibu, mwanangu, kumbuka kuwa wewe ulipokea mema yako wakati wa maisha yako duniani, bali Lazaro alipatwa na mabaya. Sasa huyu anatulizwa, bali wewe unateswa. Na juu ya hayo kuna shimo kubwa kati yetu na yenu. Hata kama watu wangetaka kuvukia kwenu hawawezi, wala wa kwenu hawawezi kuvuka kwetu. Akasema, Baba, nakuomba umtume Lazaro aende katika nyumba ya baba yangu, maana nina ndugu watano, awaonye, wasije wakafika pia mahali hapa pana mateso. Lakini Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wasikilize hao. Yeye akasema, sivyo Baba Abrahamu, bali mtu akienda kwao kutoka kwa wafu watatubu. Lakini yeye akajibu, wasipowasikiliza Musa na manabii, hawatapokea ushuhuda wa mtu aliyefufuka katika wafu. Injili ya Bwana.